The most attractive sector right now is tourism.
Alikuwa katika likizo ya lazima tangu Disemba, na sasa Daktari Ong'ong'a Achieng atakumbukwa kwa kuiweka Kenya katika mizani ya juu kama ngome ya utalii. Kama mwenyekiti wa halmashauri ya utalii humu nchini, alikuwa mmoja wa waasisi waliokarabati mpango wa kufufua utalii hasa baada ya machafuko ya uchaguzi, juhudi ambazo zimemtumbukia nyongo, kwani Ong'ong'a anaondoka na taji la kashfa ya ufujaji wa fedha.
Today we received the resignation of Dr. Ong'ong'a. In December, Dr. Ong'ong'a was sent on leave. There were programs that were made to take action or to be implemented in the range of 35 million Kenya shillings of advertisement. According to reports and investigations of the Auditor General and EMU, it seems there is something wrong there.
Ziara hii ya Rais Kibaki ya siku moja Masai Mara kupiga jeki utalii ilitumiwa na kampuni moja ya utalii kujaribu kufyonza shilingi milioni 20 zilizotengewa juhudi za kufufua utalii. Bodi ya utalii inasema ilivumbua kulikuwa na ukiukaji wa sheria katika ununuzi wa bidhaa pamoja na utoaji kandarasi kiholela.
These are issues that are very sensitive on my ministry, on the Kenya Tourist Board. I want to say that I will not condone corruption in my ministry, and action will be taken on people who were involved.
Halmashauri ya utalii ilikuwa imetenga shilingi bilioni 1 kwa matangazo yenye lengo la kuipa Kenya jina zuri, kampeni za Ulaya kupigia debe utalii. Baada ya kupata pigo la machafuko, mwingine aliangukiwa na shoka ni mwanachama wa halmashauri ya utalii Duncan Muriuki, ambaye alihusishwa na kashfa ya ziara ya makatibu wa wizara ya Masai Mara iliyogharimu shilingi milioni 8.9, licha ya kuwa ziara hiyo ilikuwa imefadhiliwa na sekta za kibinafsi. Marianne Ndegwa sasa atahudumu kama kaimu mkurugenzi wa KTB hadi pale bodi na waziri watakapomchagua mrithi wa Ong'ong'a. Kabla uteuzi wake, Marianne alikuwa meneja wa uwekezaji katika shirika la kuendeleza utalii hapa nchini. Munira Muhammad, KTN Leo.